Kampuni ya Royal Media pia iliwaandalia wapenzi wa kituo cha televisheni cha Ramogi TV burudani ya kukata na shoka ya Ramogi Night mjini Kisumu.
And Ramogi TV ni miongoni mwa vituo vinavyomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services na hupeperusha matangazo yake kwa lugha ya Dholuo.
Na Steve Shetera na tamasha hiyo ya Ramogi TV.
Shamra shamra za kusherehekea mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa Ramogi TV zinaendelea jijini Kisumu. Hii leo kikosi cha Ramogi TV kikiandaa tamasha la Ramogi Night kuendelea tu na sherehe hizi. Ni usiku utakaokumbukwa na wapenzi wa midundo kutoka eneo la Ziwa Victoria, wengi wakijumuika na wanamuziki kutoka eneo la Nyanza kama vile Prince Indah kwa sherehe za kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa stesheni ya Ramogi TV. Rumba ilisakatwa, kijasho kikawadondoka. Yote haya kwa raha ya Ramogi.
Nimefurahia na Ramogi TV kwa kutuletea Ramogi at One, kwa sababu Kisumu ndio mji wa Wajaluo na wameleta hiyo sherehe hapa kwa Wajaluo. Sasa nafurahia sana, na wasifanye hapa Kisumu peke yake, wafanye tena kwa mji zingine ndio Ramogi iweze kupanuka.
Juu Ramogi ina roll over Kenya. Nimeshukuru, asanteni, karibuni sana Kisumu.
Tunafurahi sana kwa hii sherehe ya wa Ramogi TV. Leo amekuja Kisumu tangu jana, juzi, leo. Tumefurahi sana, watu wa Kisumu pia wamefurahi.
Ukiangalia vile kuliko mashabiki wote wamefurahi, kumaanisha kwamba Ramogi at One ni kile ambacho kila mtu amependa, na sana sana wale fans wa Ramogi TV wamesema kwa kweli ni ile show ambayo imeweza. Ramogi Night to the world.
Kampuni ya Royal Media imeandaa hafla mbalimbali eneo la Nyanza kuadhimisha siku kuu ya kuanzishwa kwa kituo cha televisheni cha Ramogi TV, na kilele kitakuwa ibada ya Jumapili mjini Kisumu. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Kisumu.